Ananiokoa. Kwa hivyo ninaishi maisha kadri ya vile ambavyo ananisaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukaangalia mambo mengi na tukajiuliza itakuwa namna gani, utakuwa unafanya nini ili kuonyeshana ya kwamba wewe unaishi maisha ya kujisalimisha. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa tukaweza kujenga juu ya huo msingi ya mtu ambaye amejisalimisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaangalia tabia ama hali ama jinsia ya mtu ambaye amejisalimisha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuangalie kitabu cha Waefeso 3 mstari wake ni wa 16 ama 15, tuanzie hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Bwana amekusudia ya kwamba kama wapendwa tukaingia katika sehemu yetu ya watu wenye tabia ama wenye jinsia ya ama wako na ile hali ya kujisalimisha kwake Bwana. Bwana asifiwe.
Now. Amen.
Wako na ile mambo, wako na hilo jambo, sio la kusema tu, bali wengine wanapokutazama wanaona kwa kweli huyu jamaa, huyu dada, huyu ndugu amejisalimisha kwake Bwana. Biblia inasema kwa sababu hiyo nampigia Bwana magoti Baba aliye asili ya jamaa zote duniani na mbinguni. Namwomba Mungu kadri ya utajiri wa utukufu wake awajalieni kwa uwezo wa Roho wake. Angalia, Paulo anasema ya kwamba anapiga magoti na kufanya dua ya kwamba kama vyovyote vile inavyowezekana, ya kwamba Mungu atakujalia kwa utajiri wa utukufu wake na pia kwa uweza wa Roho wake, nguvu ya kuwa imara ndani yenu, naye Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Na muomba mpate kuwa na mzizi na msingi katika mapendo, kusudi muweze kufahamu pamoja na watu wote wa Mungu jinsi upendo wa Kristo ueneavyo kwa mapana, kwa na marefu, kwa kimo na kina, na mpate kujua upendo wa Kristo upitao elimu yote, mjazwe kabisa utimilifu wote wa Mungu. Kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria. Turudi nyuma, mstari wa 18 inasema ya kwamba, turudi 17. Paulo anasema ya kwamba naye Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kwa hivyo kuwa na Kristo tunaishi kwa sababu ya imani ya kwamba tumeokoka na tumeokolewa kwa imani. Bwana asifiwe. Paulo anasema ya kwamba anawaombea Waefeso ya kwamba wapate kuwa na mzizi na msingi katika mapendo. Bwana asifiwe. Ningependa uangalie pale ya kwamba kwa kila mmea ambao huo unakuwa lazima usimamishwe na jambo fulani, na kwa hivyo unasimamishwa kwa nini? Kwa sababu una mzizi na msingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakati ambapo tunasema ni maisha ambayo ni maisha ya kujitoa, ni maisha ambayo ya kujisalimisha kwake Bwana, lazima tukaangalie tuone ya kwamba lazima tuwe na mzizi na msingi. Bwana asifiwe. Katika mapendo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tabia moja ama tabia kadri moja ya yale ambayo tunazungumzia, lazima tuwe na msingi, mzizi na msingi. Bwana asifiwe. Ningependa upate picha Ya mmea ambao unaokua ama unaomea. Mmea kadri ya vile mzizi unavyoenda chini, basi huo mmea huo unasimama na unaweza kumea zaidi, unaweza kukua zaidi. Kadri, napenda uangalie picha ya mti ambao uko na mzizi mmoja tu, mzizi ambao unaenda chini kabisa, lakini hapo kando kuna mizizi mingine. Kwa hivyo kama vile tunavyosema ni ya kwamba mti hautasimama peke yake, lazima kuwe na mahali ambapo huo mti unasimama, una mzizi ndio, lakini lazima uwe na msingi ambao umepandwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoangalia maisha ya kujisalimisha kwake Bwana, lazima ujue ya kwamba ndani yako kuna mzizi na msingi ambao unakusaidia kuishi maisha ambayo ni ya kujisalimisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo anasema na Kristo aweze kuishi ndani yetu na kwa wingi. Bwana asifiwe. Hatutaishi tu maisha ya kujisalimisha kama tuko nje ya Kristo. Bwana asifiwe. Tuangalie kitabu cha Yohana 15. Kitabu cha Yohana 15. Bwana asifiwe. Wapendwa, kile ambacho ningependa tukaweza kutazamia sana, tunatazamia mtu ambaye amejisalimisha kwake Kristo, ambaye ako na mzizi na yuko katika msingi. Bwana asifiwe. Ndio kuna uwezo wa mmea kumea katika maji, lakini ukiangalia hiyo mimea haina nguvu kwa sababu maji hayawezi kuwa ndio msingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati upepo unapokuja, ile mimea ambayo inamea katika bahari, katika maji mengi, unapata ya kwamba huwa yanafukuzwa huku, yanafukuzwa kwingine. Kumaanisha hata katika mafundisho lazima tukaangalie mizizi yetu na msingi wetu ni upi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama vile hiyo mimea inasongeshwa na upepo, wakati upepo unapigana kwenda kaskazini, basi mimea yote inasonga vile. Lakini angalia mti ambao umepandwa katika msingi ambao ni imara, msingi ambao hata wakati upepo unapopiga unasonga ndio, lakini hautasonga ukiwa wote, utarudi usimame. Bwana asifiwe. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye huliondoa. Nani huondoa? Bwana asifiwe. Kila tawi ambalo halizai, halina mazao, basi Baba yangu huliondoa. Na kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambieni. Bwana asifiwe. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu. Bwana asifiwe. Nilisomeshwa ama nilifunzwa na mwalimu wangu ya kwamba wakati neno linarudiwa mara ya pili ama mara ya tatu, ni kumaanisha kuna jambo ambalo linataka kusisitizwa. Na hapa Yesu anazidi kusisitiza, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Bwana asifiwe. Angalia, Paulo anasema ya kwamba maisha ninayoishi Sio kwa sababu yangu mimi, naishi kwa sababu Kristo, ninaishi maisha ambayo ni ndani ya Kristo. Hivi Yesu anasema akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani. Angalia Paulo anasema nini? Maisha ninayoishi sio kwa sababu yangu mimi, bali naishi kwa sababu Kristo yuko ndani yangu. Naye Kristo anasema mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami nikiwa ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitasema ya kwamba ninaishi maisha nje ya Kristo na mimi bado niko ndani. Hapana, lazima niwe ndani ya Kristo ili nikaweze kupata mazao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Na basi tunajiuliza wakati ambapo tumesoma kitabu cha Waefeso, tunajiuliza basi itawezekanaje kusema ya kwamba tunaishi maisha ambayo ni ya kujisalimisha kwake Kristo? Ni kumaanisha kuna nguvu ambayo iko ndani yetu, kuna uwezo ambao uko ndani yetu ya kuishi maisha ambayo yamesalimishwa kwake Kristo. Jambo lingine kuangalia ni kwamba Yesu anasema ya kwamba hakuna tawi ambalo litapata matunda, lile ambalo halifanyi ama lipati matunda, Baba yangu huliondoa. Bwana asifiwe. Kumaanisha maisha ya mtu ambaye amejisalimisha lazima yawe na matunda, na kama hayatakuwa na matunda, basi kuna ile uwezekano wa Baba ataliondoa. Na wakati Baba anapoangalia maisha ya mtu ambaye amejisalimisha, Biblia inasema ya kwamba yeye akiangalia tawi ambalo linatoa matunda hulisafisha, na sio kulisafisha tu, analisafisha kupitia neno lake, ujumbe ambao umeusikia. Bwana asifiwe. Ujumbe ambao umeusikia miaka kwa miaka, mara kwa mara, ujumbe huo unafaa kuwa unakusafisha, yaani unafaa ukukumbushe ya kwamba maisha unayoishi sio maisha yako, lakini ni maisha ambayo yako ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Na hakuna tawi ambalo linaweza ishi kama halijashikanishwa na mmea. Ndiyo Kristo anasema mimi ni mzabibu, right? Nanyi ni. Bwana asifiwe. Basi tutajua umetoka kwa Kristo kama matawi yako yataonyeshana wewe ni Mkristo. Maisha ya mtu ambaye ama Mkristo ambaye amejisalimisha. Kama basi tutapenda ama tutapenda kuangalia, itakuwa ya kuchanganya sana siku ya leo. Uende kwenye mwembe upate kwenye huo mwembe unapoangalia tunda upate ya kwamba kuna machungwa. Bwana asifiwe. Na basi hayo ni maisha ambayo utajiuliza, je, huu mti haukupandwa ama ulikuwa namna gani? Ama siku ya leo angalia, ona mnyama ambaye anazaa mnyama ambaye ako na maumbile ya mwanadamu. Angalia ng'ombe ambaye anazaa, lakini wakati ndama anapotoka ana uso wa mwanadamu. Yachanganya. Bwana asifiwe. Basi maisha ambayo tunayosema siku ya leo ni maisha ambayo tutakapokuangalia tutaona kwa kweli huyu ametoka kwa Kristo. Bwana asifiwe. Na niseme ya kwamba sio kwa nguvu zako wewe mwenyewe, sio kwa uwezo wako mwenyewe, lakini kuna nguvu ambayo ni ya Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia. Tupatie Waefeso 3 mstari wa 20. Kuna nguvu ambazo zinakusaidia kuishi maisha haya ambayo tunasema ni maisha ya kujisalimisha. Bwana asifiwe. Na hivi nikasema ya kwamba Kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani. Tusoma pamoja. Kwake yeye ambaye kwa nguvu yake, nguvu ya nani? Ya Bwana, ifanyayo kazi ndani, aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba na kufikiria. Wakati nilipokuwa naangalia hiki kifungu, niliweza kufungukiwa sana na mambo mengi. Wakati ambapo tunafanya maombi, wakati mwingine tunaomba na tunataja kifungu hiki, lakini angalia mahali ambapo Paulo anaanzia ya kwamba kila wakati yeye hupiga magoti na anawaombea Waefeso waweze kupata ile nafasi, kupata zile nguvu. Na anasema ya kwamba mimi namuomba kwake Mungu ambaye anapeana uwezo, ninamuomba kwake Kristo ambaye anapeana uwezo. Na basi Paulo anasema kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu. Na tunajiuliza, je, nguvu hii ni nguvu gani? Bwana asifiwe. Nguvu ambayo inakusaidia kufanya mambo, ama nguvu ambayo inakusaidia kuishi maisha ambayo sio yako wewe. Nguvu ambayo inakusaidia kusema hapana, sitatenda dhambi. Maisha ambayo ninayoishi sio yangu. Mimi ni tawi ambalo linafaa kuwakilisha Kristo. Mimi ni tawi na nimeng'olewa ama niko katika, nimejiunganisha na Kristo. Tukasema maisha haya lazima yawe na msingi na mzizi. Bwana asifiwe. Mzizi ambao nimejishikanisha kwake ni nani? Ni Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo matunda ambayo nitakayotoa lazima yawe ya Kikristo. Bwana asifiwe. Na niseme ole wetu ambao hatuwezi kuonyesha kwa kweli tumetoka kwa Kristo. Ole wetu ama ole wao ambao wanaishi maisha ambayo ni ya mchanganyiko, hivi kwamba siku ya Jumapili na siku zingine wao ni Wakristo ambao wamesimama, lakini matunda kuanzia siku ya Jumatatu ama kuanzia wakati ambapo wametoka katika nyumba ya Mungu, hawawezi kuonyesha kwamba kabisa hawa wametoka kwa Kristo. Ole wao. Bwana asifiwe. Nikaangalia kitu ambacho dada yetu Violet alikuwa ametuma siku ya jana kwenye mtandao. Anasema mahali Kristo anasema ya kwamba wale ambao watakapofika siku ya hukumu na tumefika pale na ikakuwa ya kwamba Kristo aseme mimi sikujui, mimi wewe sio wangu. Na wengine wataanza kusema tulifanya moja mbili, tukatabiri, tukahubiri, lakini Kristo aseme basi tokeni hapa, mimi siwajui. Na hilo jambo likanichanga moto sana, kwa sababu haitakuwa ya kwamba ulikuwa unasema wewe ni Mkristo na wakati siku ya kiyama inapofika, unapoenda mbele za Bwana anasema sikujui. Bwana asifiwe. Ya kwamba unajibidiisha kufanya mambo yote ambayo unaweza fanya, lakini ukifika mbele ya Kristo aseme you don't belong here. Bwana asifiwe. Na jambo la kushtua ni kwamba katika ile harusi uchaguliwe usemekane ya kwamba haujavaa nguo ya harusi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo ambalo ninalosisitiza hapa ni maisha ya mtu ambaye amejisalimisha kwake Kristo, hivi kwamba siku ya kiyama itakapofika ya kwamba upokelewe mbinguni, watasema na kweli huyu ni wa hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu maisha ambayo uliyoishi hapa duniani ni maisha ambayo ni ya kuonyesha wewe ni Mkristo, wewe ni tawi, wewe ni tawi. Yesu akiwa ni mzabibu, basi wewe kama Tawi laonyesha wewe ni tawi ambalo limetoka kwa Kristo. Bwana asifiwe. Na nikasema ya kwamba kuna zile nguvu, kuna nguvu ndani yetu ya kufanya maisha ama ya kuishi maisha ambayo yamejisalimisha kwake Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Paulo anasema ya kwamba ni zile nguvu ambazo ziko ndani yetu kupitia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni nguvu ambazo hazina kikomo. Bwana asifiwe. Ya kwamba leo niko na nguvu, kesho sina. Hapana. Hiyo nguvu ambayo Paulo anazungumzia ni nguvu ama ni uwezo ambao hauna kikomo, ambao hauna mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maisha ambayo tunayoishi ni maisha ya kujisalimisha milele na milele, kwa sababu kuna nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. Na nikasema jambo lingine, msingi wa nguvu yako, msingi huo ni nini? Msingi wako lazima uwe ni Kristo. Bwana asifiwe. Ya kwamba nguvu ambazo hizo za kuishi maisha ya mtu ambaye amejisalimisha kwake Bwana ni nguvu ambazo zimetoka kwake Kristo, ni nguvu ambazo zimetoka, yani msingi wako ukiwa ni Kristo. Kwa hivyo kila kitu ambacho unachohitaji chatoka kwa Kristo. Bwana asifiwe. Na niseme ya kwamba maudhui ama mwisho wa kuishi haya maisha sio kwangu mimi, lakini ni kwa sababu ya Kristo apate utukufu. Bwana asifiwe. Mambo yote yakishasemwa, yakishanenwa, yote lazima yaishie mahali pamoja, ya kwamba maisha niliyoishi yaleta utukufu kwake Kristo. Bwana asifiwe. Basi tuangalie mtu huyu kwa sababu ya muda, yuko na tabia za aina gani? Nitataja tu mambo saba, alafu Bwana atatusaidia. Huyu mtu ambaye amejisalimisha yuko na tabia ama yuko na jinsia gani? Ni mtu ambaye ako na upendo wa kweli na usio na ubinafsi. Maisha ya huyu mtu ambaye amejisalimisha ni maisha ya mtu ambaye amejawa na upendo. Bwana asifiwe. Na ni upendo wa kweli. Bwana asifiwe. Kama basi kuna upendo wa kweli, jiulize, je, kuna upendo ambao ni wa uongo?
Kweli upo.
Yeah. Na hapo ndio Kristo anasema ya kwamba hapa, mwanipenda kwa midomo yenu, lakini ndani yenu najua siko. Bwana asifiwe. Huo ni uongo, huo ni upendo wa uongo. Ya kwamba twasema sisi ni Wakristo, sisi tutatoka kwa Kristo. Basi kwa sababu tuko katika nakumbuka kuna jamaa alikuwa ananihadithia, akaniambia kwamba wakati mmoja kuna mpendwa fulani alipatikana akifanya kazi mahali fulani, na basi yule ndugu akasalimiwa. Ndugu, Bwana asifiwe. Yule ndugu alikimbia akakuja akakaribia huyu ambaye alikuwa anamsalimia, akamwambia Yesu, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu jambo ambalo nilikuwa ninatazama hapa tunaangalia ni kwamba wale ambao walikuwa wanafanya kazi na yeye mahali pale, hakutaka kujidhihirisha ya kwamba mimi ni Mkristo, hangesema Bwana asifiwe sana, kwa sababu basi ingekuwa ni jambo lingine tofauti. Kwa hivyo lazima angekimbia kwa yule jamaa ambaye anamsalimia, amwambie Bwana asifiwe kwa upole. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa ambaye amejisalimisha, yeye huwa na upendo wa kweli na hauna ubinafsi. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tupatie kitabu cha Yohana waraka wa Yohana wa kwanza mlango wake ni wa 4 mstari wa 8.
Bwana asifiwe. Na pia katika wakati wako wa ziada utasoma kitabu hicho hicho mstari wa 16 na pia Yohana 3 mstari wa 16. Hiyo sisi wote twaijua. Mtu asiye na upendo hamjui? Tusome wapendwa. Mtu asiye na haumjui,
Upendo.
Mungu Mungu ni upendo.
maana basi iko hapo. Kama basi unasema ya kwamba unapenda ama umejisalimisha kwake Kristo, lazima uwe na upendo ambao ni wa kweli, kwa sababu Mungu ni upendo. Na basi uwe na upendo ambao hauna ubinafsi, ya kwamba nitakupenda kwa vile ambavyo ulivyo, nitakupenda hata kwa sababu ya mavazi unayovaa, nitakupenda kwa jinsia vile ambavyo ulivyo, haijalishi vile maisha yako yako, lakini nitakupenda bure. Haya, Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ni kwamba mtu ambaye amejisalimisha huwa na tabia ya kuwa huwa anasamehea kwa urahisi na pia amejawa na neema. Bwana asifiwe. Msamaha na pia ni mtu ambaye amejawa na neema. Basi tuangalie kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, mlango wake ni wa kwanza mstari wa 9. Na wakati wako wa ziada basi utaangalia Zaburi 103 mstari wa 12, Warumi 5 mstari wa 8, kitabu cha Marko 11 mstari wake ni wa 25 na Isaia mlango wake ni wa 43 mstari wa 25. Waraka wa Yohana anasema ya kwamba lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, yeye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Basi kama tunasema ya kwamba tunaishi maisha ambayo ni ya Kristo, tunaishi maisha ambayo ni ya watu ambao wamejawa na Kristo ndani yao, lazima tuwe warahisi kusamehea. Bwana asifiwe. Watu wengine wakasema, nakumbuka katika tukisoma somo la Biblia, kwa nasoma kuhusu msamaha, na mtu akauliza, je, hivyo huwa tunasema ya kwamba nimekusamehea lakini sitasahau? Ni kweli eh? Lakini maisha ya mtu ambaye amejisalimisha ni kusamehea na kusamehea kabisa na kusahau. Ya kwamba wakati nitamuona ndugu yangu Mati, sitakumbuka ya kwamba alinikanyaga wakati tulikuwa tunaingia kanisani. Ama najua siku ya leo kama kuna kitu ambacho kinachoharibu kanisa ni watu ambao hawawezi sameheana. Ni watu ambao hivi kwamba ndugu yangu mmoja akinikosea, naingia kwenye mitandao nasema Zakaria ni mtu mbaya, Zakaria ni mtu hata msimuongeleshe. Basi mitandao inakuwa ni mahali ambapo tunapigania vita. Lakini mtu ambaye amejisalimisha kwake Kristo ni mtu ambaye amejaa msamaha na neema. Yaweza kuwa Zakaria ako na upungufu fulani, lakini nitamchukua vile alivyo na nitamsamehea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama tunasema ya kwamba sisi ni watu ambao tumejisalimisha kwake Kristo, lazima tuwe na tabia ya kusameheana wakati na mwingine, na pia tukabebane kwa neema. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu jamaa ama huyu mtu ambaye amejisalimisha kwake Kristo ni mtu ambaye amejawa na furaha ya ndani na pia amani. Haleluya. Unajua, wakati nilipokuwa naangalia hilo jambo, sisi Wakristo Ni watu ambao tutasema ya kwamba hata wakati ambapo unapitia moto, lazima ukasimame kusema ya kwamba ningali nimeshikilia imani. Kwa hivyo mtu ambaye amejisalimisha hautakuwa kama Wafarisayo wakati ambapo wanapofunga, wakati ambapo wanapitia mambo fulani, unaona mtu amebadilisha uso, unaona ya kwamba amekunjamana. Biblia inasema ya kwamba hawa huwa wanaenda kama uso zao zimekunjana hivi, kwamba unajua ukiangalia ndugu unaona ya kwamba huyu jamaa anafunga, huyu jamaa amefunga kabisa. Lakini huyu mtu ambaye amejisalimisha tunasema amejawa na furaha ya ndani na amani. Bwana asifiwe. Haleluya. Nehemia anasema nini? Nehemia 8 mstari wa 10. Tupatie hiyo. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Bwana asifiwe. Msihuzunike kwa sababu furaha anayowajalia Mwenyezi Mungu itawapeni nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nguvu ambazo tunasema ama amani ambayo tunayozungumzia ya huyu mtu ambaye amejisalimisha haitoki mahali pengine popote. Je, sijui kama umeipatana na mtu ambaye amepungukiwa kifedha. Kuna wengine furaha yao huwa inakatikia mahali pale. Ukiangalia mifuko basi hakuna kitu. Bwana asifiwe. Na ndipo Habakuki alikuwa anasema ya kwamba hata kama zizini hakuna chochote kile, mimi nitajipa nguvu ndani ya Bwana, kwa sababu Bwana ni uwezo wangu, ama ni yeye ndiye hunipa nguvu. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unaangalia maisha yako unaona ni kama yanaenda kuisha, hapana, jawa na amani na furaha ndani ya Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Glory to
Wacha nimalize. Huyu jamaa amejawa uadilifu na pia amejawa ukweli. Kidogo nirudi hapo nyuma mahali ambapo kuna hilo jambo tumezungumzia kuhusu amejawa na furaha na amani. Unaweza soma Isaia 26 mstari wa 3 na pia Yohana, kitabu cha Yohana 14 mstari wa 27 na Warumi 15 mstari wa 13. Basi tunasema jambo hilo lingine la nne ni kwamba huyu jamaa amejawa na uadilifu na amejawa na ukweli. Nipatie kitabu cha Zaburi 26 mlango wake ni wa kwanza hadi wa tatu. Bwana asifiwe. Uadilifu na ni mtu ambaye anasema ukweli. Maisha ambayo ni ya mtu ambaye amejisalimisha, lazima uwe mwaminifu kwa chochote ambacho Mungu amekuaminia nacho. Bwana amekuaminia huduma, kama vile basi Bwana ametuaminia madhabahu, lazima tuwe waaminifu katika haya madhabahu. Bwana asifiwe. Na yoyote ambayo tutakayonena kutoka kwa haya madhabahu, basi akajawe na ukweli. Bwana asifiwe. Ili tusilete mchanganyiko, kwa sababu kuna mahali kwingine ambako wapendwa hawapati ukweli kutoka kwa madhabahu ama kutoka katika sehemu ambayo ukweli unafaa kutoka. Bwana asifiwe. Daudi anasema, ee Mwenyezi Mungu unitetee, maana nimeishi maisha bila hatia, nimekutumainia wewe bila kusita. Basi Daudi anasema ya kwamba, turudi hapo mstari wa kwanza, nimekuaminia maisha yangu ili ya kwamba nitaishi maisha bila hatia, nimekutumainia wewe Bwana bila kusita. Kwa hivyo kila wakati na mwingine. Mstari wa pili, unijaribu ewe Mwenyezi Mungu na kunipima, uchunguze moyo wangu na akili zangu. Mstari wa tatu, fadhili zako ziko mbele ya macho yangu, ninaishi kutokana na uaminifu wako. Basi ni vizuri kumwambia Bwana, ningependa kuwa mwaminifu, ningependa kuishi maisha ambayo hayana hatia, ni maisha ambayo Bwana nataka kuishi bila kusita, ya kwamba sitakuwa na hatia. Ndiyo, mimi ni mwanadamu, nina upungufu wangu, lakini nisaidie ya kwamba nitakuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda, wacha tukimbie kidogo. Basi huyu jamaa ambaye anaishi maisha ya kuwa ya kwamba amejitoa ama ameishi maisha ya kujisalimisha ni mtu ambaye huwa na kujidhibiti. Huwa na kujidhibiti, unajidhibiti ya kwamba you have self control. Bwana asifiwe. Na nakumbuka ya kwamba mchungaji Sami kuna wakati ambapo alikuwa anatufunza na akawa akisema ya kwamba ni vizuri kuwa na kiasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukirejelea yale mafunzo ambayo mchungaji alisema, basi utapata hili jambo la kujidhibiti na kutokuwa na hiyo hali ya, lazima tuwe na hiyo jambo la kufanya mambo kabla, yani vile ambavyo inafaa kufanyiwa bila ya kuoverreact ama kuwa na. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uwe na kujidhibiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kuhusu hasira, inasema ya kwamba si vizuri kuacha jua likatue kama bado ungali umeshikilia hasira. Bwana asifiwe. Na basi kisoma kitabu cha Wagalatia mlango wake ni wa 5 mstari wa 22 na hadi wa 23, inazungumzia hiyo ya kwamba ni vizuri kuwa na kiasi. Bwana asifiwe. Na kuwa ya kwamba unaweza jidhibiti.
Amen.
Na kila wakati ambapo nimesimama katika madhabahu, jambo moja ambalo nimezidi kusisitiza ni kwamba kama ingekuwa ni Kristo yuko katika hali yako, angefanya nini? Bwana asifiwe. Kwa hivyo utasoma pia Methali 25 mstari wa 28. Hiyo yote inazungumzia hali ya kujidhibiti. Huyu jamaa pia huwa na uaminifu na huwa mtiifu. Bwana asifiwe. Huwa mwaminifu na mtiifu. Yohana 14 mstari wa 15, tupatie hiyo. Yohana 14 mstari wa 15. Na wakati wako wa ziada soma kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 26 na Waibrania 11 mstari wa 8, ambayo inazungumzia kuhusu Abrahamu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unampenda Kristo utazishika amri zake. Bwana asifiwe. Na utashika tu, lakini utatembea na utafanya kadri ya vile amri inasema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu ambaye amejisalimisha kwake Kristo anapenda na kushika amri za Kristo. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho ni kwamba huyu jamaa huwa amejawa na unyenyekevu na pia ako na moyo wa mtu ambaye ni mja ama a servant's heart. Bwana asifiwe. Nimesema ya kwamba amejawa na unyenyekevu na moyo wa mja. Bwana asifiwe. Ama moyo wa kutumikia wengine. Tusome kitabu cha Wafilipi, Wafilipi mlango wake ni wa pili mstari wake ni wa 3. Na nakumbuka ya kwamba tulitaja hiki kifungu ya kwamba Kristo ingawa alikuwa Mungu, yeye alisimama na akajiwakilisha kuwa ya kwamba sina uwezo ule wa kujitoshanisha na Mungu. Mimi ni Mungu ndio, lakini nitakuja chini nichukue nafasi ya mwanadamu na ili niweze kuingiana vizuri na wanadamu. Msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure, muwe na unyenyekevu nyinyi kwa hivyo unyenyekevu ni sisi kwa sisi. Bwana asifiwe. Na kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Mstari wa 4, twende haraka kidogo. Pasiwe na mtu anayetafutia faida yake mwenyewe tu, bali faida ya mwenzake. Muwe na msimamo ule ule uliokuwa nao Kristo Yesu. Yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu.
Bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi. Hapo ndio tunasema ya kwamba mtu ambaye amejiachilia kwa Kristo, unajitwalia au unakuwa na hiyo hali ya kuwa mtumishi. Akawa sawa na wanadamu, akaonekana kwa wanadamu, alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, na hata kufa msalabani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unyenyekevu hautoki tu kwa sababu ya nataka nionekane, bali inatokana na Kristo. Unanyenyekea hivi kwamba Kristo alinyenyekea hata akafa msalabani kwa sababu alitaka mwanadamu aweze kuokolewa. Tusimame. Maisha ambayo tunayosema hapa ni ya mtu ambaye amejisalimisha kwake Kristo. Tabia ambazo tunazozizungumzia hapa ni za mtu ambaye tukikuangalia tutasema na kweli huyu ni Mkristo wa kweli. Ni maisha ambayo wakati wanadamu watakuangalia wataona Kristo ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimesema ya kwamba kuna nguvu ambazo hazitoki kwa sisi wenyewe, lakini zatoka ndani ya Mungu. Hizi ambazo unasema lazima msingi wetu na mizizi yetu iwe imesimama imara kwake Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chukua nafasi hii kamwambia Bwana, nimesikia neno lako, ninataka nikatembee katika hilo neno. Ninataka niwe mtu ambaye amejisalimisha maisha yake. Biblia imetuambia kwamba Kristo anajinyenyekeza kwa sababu lazima angenyenyekeza. Anajinyenyekeza hadi kufa msalabani. Na tunasema ya kwamba Paulo anawaambia Wafilipi ya kwamba msiishi kwa sababu ya faida yenu wenyewe, lakini muone wengine wakiwa sawa zaidi yenu nyinyi. Kristo tusaidie, Bwana tusaidie, twaomba tusaidie siku ya leo ya kwamba tutaishi maisha ambayo ni ya watu ambao wamenyenyekea, watu ambao wamejisalimisha kwako. Mpendwa, pia Bwana, najitoa kwako. I surrender, I surrender, I surrender everything. I surrender my life. Najisalimisha maisha yangu kwako Kristo, hivi kwamba Bwana mizizi ama msingi wangu uwe ni wewe Kristo. Wakati watu watakaponitazama wakuone wewe ndani yangu. Wakati watu watakapotazama jamii yangu, wacha wakaone Kristo ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, ambia Bwana, nisaidie, nisaidie kuishi maisha ambayo ni mtu ambaye amejisalimisha kwako Bwana, mtu ambaye amejawa na upendo, mtu ambaye husamehea kwa urahisi, mtu ambaye amejawa na neema, amejawa na pia uwezo hata wa kunyenyekea. Baba tusaidie, tuomba katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Bwana, tumesikia neno lako na tunakushukuru kwa sababu Bwana, haya ambayo Bwana unatufunza Baba, utazidi kutusaidia ya kwamba Bwana tutaishi maisha ambayo yamesalimishwa kwako. Siku hii ya leo Bwana, tutaona waombea wapendo wote ambao Bwana wamelisikiza neno lako. Naomba ya kwamba Bwana ukaweza kutusaidia ya kwamba Bwana tutaishi maisha ya watu ambao wamejisalimisha kwako Bwana. Siku ya leo Bwana, tutatoa mambo yetu yote na tutaisalimisha kwako Bwana, ya kwamba Bwana tusaidie, ya kwamba tutaishi maisha ambayo Kristo aliyoishi hapa duniani, ya kwamba haukufikiria ya kwamba kuwa sawa na Mungu ilikuwa ni mambo ambayo ni kawaida, lakini ulinyenyekea ukaingia nafasi hiyo ya kukuwa mwanadamu, na Bwana ukanyenyekea hivi kwamba ukaenda msalabani. Twakushukuru wewe Kristo, tusaidie siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.